Naam, karibu tena. Tunaweza sasa elewa kwamba bila uoga wowote uuaji wa Albert Ojwang na shooting ya Boniface Kariuki ilikuwa ni tuwe diverted from finance bill. Hiyo iingie kwa akili yako ili tuache wafanye wanachotaka, eh? So watu wangu, jueni finance bill imepita, but kuna clause husika kama ile ya KRA tampering with personal information and privacy of Kenyan citizens iliondolewa. But nahitaji kujua hizi bill hupita haraka namna gani, ama si kwa sababu huwa zina faida ama zina favor ama I think hiyo ndio the right word, zina favor watu fulani ama watu maalum na sio mwananchi wa kawaida. Albert Ojwang na nanio huyu Boniface Kariuki amefanya tukakuwa diverted from finance bill 2025. Haikuwa ajali, ilikuwa ni ya kufanya team Gen Z kutofocus na finance bill.
Sahii Wakenya wamezubaishwa na distraction na wajui kwamba Finance Bill 2025 second reading ishakuwa passed by the National Assembly. Unakumbuka the first reading ni when the bill inakuwa introduced to Parliament. Hapa inakuwaga tu formally table, basically hakuna debate yoyote. Then second reading inakuanga MPs wanakuja na debate the general ideas and goals of the bill. Alafu if rejected in this stage, bill inadai hivyo. But right now imekuwa passed, so it has moved to the third stage, which is the committee stage. In the committee stage, the bill is examined in detail, clause by clause, alafu hapa ndio amendments zitaproposiwa, alafu some of them will be made in this process, I mean in this stage. After the committee stage, we go to the third stage, which is the third reading. Here the final debate and vote on the amended bill is done. Alafu hapa ikipasiwa, it goes to the president. Alafu the final stage will be the presidential assent, whereby president ata sign it into law or sends it back with changes. But right now, because distractions ni mob sana, a lot of Kenyans are not going to notice this, and watu wengi hawafuatilia, hata hawajui what kama finance bill bado inaendelea kufanyika sahii, hawajui kama the readings are ongoing. Niulize swali buda, ulikuwa unajua hii story nzima ama?
Yeah, tunavyoongea kwa sasa, imagine finance bill 2025 imepita tu hivyo. Hmm? Wakitarajia hivi sasa, wakitarajia rais aweke sign by 25th, by the way, iko mbali, eh? Hadi anaweza weka sign hadi sasa ama kesho. Cha pili, IEBC commissioners washapata makazi hivyo hivyo vile finance bill ilipita. Imagine tukiendelea kuongelelea Albert Ojwang na nanio Boniface Kariuki. Tukiendelea kutetea haki kwa ajili ya Ojwang, huyu naye anakimbia chini ya tent ama nyuma ya tent na anampa milioni 2. Hmm? Yaani Kenya Kwanza ni serikali yenye inaweza kukumaliza and at the same time kuomboleza na wewe na at the same time irefund ama ifund mazishi ya kwako. Eh? What is Kenya Kwanza trying to do? Ni nini inafanya behind the curtains? Eh? Pale ambapo hatuoni, twapaswa tuangaze macho beyond Mkenya, tuone hii serikali inafanya nini haswa pale ndani, manake there is something cooking. Umeona hiyo karata? Umeona hiyo diversion? Umeona hiyo focus venye ilikuwa tu carried away? Eh? Ojwang kabom, Kariuki kabom, Gen Z nini wako kwa street what wakiimba nini? Justice for Ojwang, justice for Kariuki. Huku behind the curtain, please can you pass those finance bill? Can you pass them? Eh? Diverted attention. And on top of that, tunakimbia mbio Homa Bay, tunapeana 2 million. What is happening kwa timu Kenya Kwanza? Angaza macho barabarani ili uwe salama.
Kuna dada hapa ameelaborate vizuri kile kilichojiri, kilichoendelea ili hii finance bill iweze kupita. Naomba kwanza tumsikize, narudi baadaye.
Just in, Kenyans, one thing you need to understand, politician walikuja wakajua the old tactics hazifanyi tena kazi. Zile tactics za kudivide Kenyans among clusters of tribes, walikuja wakajua it's not working. Tukaletewa tactics ambazo politician wanakosana, alafu we are going to sympathize with one politician, alafu tutampigia kura. Trust me, it's happening again. If you think these guys are revivals, you are wrong. It's a new tactics wameform and they are going to use it for the next 50 years. I have the agreement here. I'm not going to read it for you. You need to go back and do research, Kenyans. Now, just what is out. Mulijua the finance bill ya 2025, it was double than the finance bill ya 2024. Now what is happening? All of these chaos ambazo zinafanyika in our country, the killings and everything, all these politicians have sat in one table. Wakakuja wakarealize, if you are not going to distract you, the finance bill ya 2025 will never be passed. Now, if I'm going to tell you that the Albert death was planned, was very strategically planned to happen, because ilijulikana this is how we are going to react as Kenyans. First. Secondly, the goons which were hired na wakapatiwa uniform like the way wanataka kusema, wakakuja wakaua the mask guy Yoshua. They knew that we are going to spend another week. Tulikuwa tunaenda kumaliza ya Albert. We are going to spend another week fighting for Yoshua and demonstrating. While the county assembly, they have been given cash to pass the bill. How is that? So there is a county assembly agreement with the government that while we are outside here demonstrating, they are going to sit on a sitting and they are going to pass the bill ya 2025. And that is what has been exactly happening. While I was asking myself, why is Albert so special that there was a special sitting at the Senate? There was no special sitting when our kids died in Reject Finance Bill. But there was special sitting with Albert. And now there is another special sitting for Yoshua. And everyone is talking about it. County Assembly, they have received their cut, the piece of their cake. Only two sitting, they have passed the 2025 finance bill, which is going to do what? Kuwapeleka. Huku kwetu na sehemu zingine watu wameshika ngoma ya Gachagua. Huku kwa media wanamtukana. My friend, you are falling for the same thing we falled for Ruto in 2022. What I need to ask Kenyans, let's go back to the finance bill 2025. Let's march on it. They are dividing our attention, guys, while they are trying to do something. Munakumbuka wakitaka kupitisha Adani? They divided our attention. Tumeelewana? So that is what is happening. Na kama unafikiria watu hawajalipwa kupitisha finance bill ya 2025, they have been paid. Our MPs, our county, National County Assembly, yes. Now, do you understand what I'm trying to say? Do you understand what I'm trying to spit out here? Yes. So Kenyans, you know what to do. You know what to do, my friend. Let's do it. Death, it's not an option. Silence has never helped anyone. We are going to keep silent. We are dying anyway. There is no medicine in our hospitals. No nothing. No nothing. We are dying anyway. So why should we keep quiet? Why should we tone down? Why should we stop going on the streets?
Umeunderstand? Because when we go to the streets, in when they get to kill us and then come with the bargaining of it. Umenielewa? Sakaja, ulilipa watu waende. You stooped so low, my friend. You have become a very good student of Raila. And that is how the students of Raila do. When you are not a student of Raila, you did not have this brain. But Raila needs to take 200 million from your office. I don't know how much he's taking from Coast Region. I will tell you in the next video how much he's taking from our Coast Region. You understand? The minute he needs that money, you need to become his student. And you need to do everything possible to distract watu wa Nairobi so that he can get that money and pocket it. Na sijui ni kwa nini kuna majina ya kina Gaucho wanakuanga hivi. Huku Mombasa pia tuna Gaucho. He does the same. He's a very, very right hand man wa MP hapa. Na he does the dirty job za MP wetu hapa Coast Region. Sijui kuna shida gani na kina Gaucho. They stoop low. Let's go back to the reject finance bill. Tumeelewana? We need to reject the finance bill ya 2025. It's on.
Watoto wamefunzwa wakahitimu wakapata macheti. Eh? Ni baba sasa yeye angojee milioni ngapi? Eh? Kwa kila kaunti ambaye ako na watoto, kwa kila sehemu ambaye ako na watoto, yeye akae pale atarajie mshahara wake bonge la pesa, ilhali mahospitali zetu hakuna matibabu, ilhali mashule zetu hakuna chochote. Huwezi kuwa accountable, eh? Huwezi kuwa na transparency, huwezi kuwa na sijui, name them. You are only 1 million problem ni ku draw attention ya what you want with your life, ilhali we have poor Kenyans crawling with their stomachs, not knowing where to go, and you are there laughing, very happy, eh? Supporting the finance bill. Kina Gaucho ndio hao maroho yako kila mahali, si Mombasa, si Nairobi, eh? Kidogo kidogo sasa utasikia Gaucho wa Kisumu. Sisi tuko na Gaucho wa Nairobi, tuko na Gaucho wa Mombasa. Hivi saa hii tunangojea tupate Gaucho wa Kisumu. Yaani mambo yako tu, where is the integrity from our leaders? Jijibu. Kwa heri ya kuonana, usisahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on, ndiposa napopost video related na nchi yetu ya taifa la Kenya, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.